Miamvuli ya karatasi zilizopakwa mafuta ya kuzuia maji ni moja kati ya vitu vya kale vinavyotumiwa sana na Wachina, ambayo imeenea hadi sehemu nyingine barani Asia zikiwemo Japan, Vietnam na peninsula ya Korea. Mbali na kuzuia jua kali na mvua, miamvuli hiyo pia imepewa maana ya kiutamaduni. Katika harusi za jadi za Wachina, miamvuli inatumiwa kama kifaa cha kuzuia mikosi. Zakia Peng anakufahamisha urithi na uhai mpya wa miamvuli hiyo mkoani Sichuan nchini China.
Wachoraji wa miamvuli ya karatasi zilizopakwa mafuta ya tang katika mkoa wa Sichuan, China, wameshikilia kurithi na kuendeleza utamaduni wa thamani wa uchoraji wa Kichina kwa kuchanganya vitu vya kisasa ili kuleta uhai kwenye urithi huo wa utamaduni usioshikika. Usanii wa uchoraji wa miamvuli ya karatasi umekuwa ukirithishwa kwa maelfu ya miaka na pia unatumika kama ishara ya kuwakumbuka marehemu wakati wa msimu wa mvua. Ingawa miamvuli hiyo inatengenezwa kwa wasanii wa uchoraji sehemu mbalimbali za China, wasanii wa Luzhou mkoani Sichuan wanasisitiza kutumia ufundi wa kiasili zaidi ambao unafanya mwamvuli kuorodheshwa kama urithi wa kitaifa wa utamaduni usioshikika. Familia ya Bibi Liufu katika mji mdogo wa Luzhou imekuwa ikichora miamvuli ya karatasi tangu enzi ya Qing. Bi Liufu ni mrithi wa kizazi cha sita cha usanii huu. Utengenezaji wa miamvuli ya karatasi iliyochorwa kwa rangi unahitaji hatua 100, ikiwemo kuchagua mwanzi, kutengeneza umbo na viunzi, kuchapisha na kuunganisha mwamvuli. Lakini mtoto wa kiume wa Bi Liufu aitwaye Bwana Yuan Shen ameshuhudia historia ya miamvuli ya karatasi inayochorwa kwa rangi tangu kufifia kwake hadi kufufua tena. Baada ya miaka michache ya kufanya kazi katika mji Chengdu, alirudi katika maskani yake kujifunza ujuzi wa kutengeneza miamvuli. Wakati huo huo, pia alileta mifano ya biashara za kisasa katika maskani yake, kama vile matumizi ya biashara ya mtandaoni na maonyesho ya moja kwa moja mtandaoni ili kuongeza mauzo. Wakati sanaa ya kiutamaduni ya mikono ikirejea katika mtindo wa kisasa, vijana wengi wanavutiwa zaidi na miamvuli ya karatasi iliyochorwa kwa rangi na ufundi uliotumika kuitengeneza. Maadili ya jadi yanajumuishwa katika maisha ya watu kwa njia za uvumbuzi, kurithi vitu vya zamani na kuvipa maana mpya.